Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda kabla sijaendelea niulize maswali machache kwa msimamizi wa mkandarasi ambaye ni meneja wa TANROADS mkoa wa Lindi. Kwenye maelezo yako, kama nakumbuka vizuri, umesema mradi huu kwa asilimia 73 na 8 na mkataba barabara hii ya Nanganga Ruangwa unamtaka mkandarasi akamilishe barabara hii kufika Aprili, si ndio?
Na nane. Yes, Aprili, yes, kwa mkataba uliopo.
Leo ni Machi, ameshaomba extension.
Ila tayari ameshaomba extension. Ambayo yeye ameomba mpaka mwakani mwezi wa pili.
Extension mpaka lini?
Mwezi wa pili. Sasa tumeipeleka kwa ajili ya review kwa
Lakini kwa gharama ya nani?
Kwa gharama ile ile.
Kwa gharama ya yeye.
Ile ile, sio kwa na ongezeko kwa muda tu, sio gharama.
Sawa.
Gharama ile ile, lakini muda.
Sawa. Nilitaka nijue hilo kwa gharama ile ile, kwa sababu
Kwa gharama ile. Kwa gharama ile ile.
asilimia 78 na ujenzi wa daraja hili linachukua muda. Kwa hiyo kwenye mkataba unamtaka akamilishe Aprili. Nilitaka nijue hii mwezi mmoja ambao umebaki atatujengea daraja la namna gani. Kwa hiyo hiyo extension ambayo haitugharimu sitagombana na nyinyi.
Yes.
Lakini ingekuwa ni extension ambayo inaigharimu serikali na mkataba unamtaka awe amekamilisha mwezi Aprili, lakini kwa changamoto za mvua za El Nino hiyo extension utaratibu muukamilishe, lakini nielekeze extension kwenda mpaka
Mwakani mwezi wa pili aliomba baada ya kureview.
mwezi wa pili haraka iwezekanavyo, hata kabla ya extension, kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Unaona wananchi wanavyopata tabu kipindi hiki cha mvua za El Nino, na mvua hizi zinanyesha kila mwaka. Kwa hiyo nikuelekeze wewe msimamizi na mkandarasi aweke nguvu zaidi kwenye hili daraja hapa Lukuledi. Daraja likiwepo, hata wakati anaendelea kufanya ukamilishaji kwenye eneo mengine, maisha yanaweza akaendelea, ili tuweze kuwaondoa wananchi kwenye kazia hii ambayo tunajionea wenyewe. Mawasiliano ni changamoto, lakini tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa fedha ambayo ameitenga ya kuunganisha Nanganga Ruangwa kwa kiwango cha lami, na kwa vile madaraja yanachukua muda mrefu, basi mkandarasi ambaye hatujaweza kuwa naye upande huu yuko kule anatusikiliza. Maelekezo yangu ni kutaka kuona nguvu kubwa inaenda kwenye kujenga daraja hili, na nitafuatilia. Nataka baada ya ziara hii kuona maelekezo haya yanaanza kufanyiwa kazi, daraja liwe kipaumbele. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais hajaishia hapo katika kujenga kiwango cha lami Nanganga ambako ndipo barabara ya kutoka Mtwara kwenda Ruvuma inapita. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anajenga kiwango cha lami katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kutoka Nanganga hadi Ruangwa. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika vipaumbele vya kuwaunganisha wananchi wa mkoa wa Lindi, malengo yake hajaishia pale Ruangwa. Tumesha saini mkandarasi, na bahati nzuri mkandarasi huyu huyu tumempa kipande cha kujenga barabara kiwango cha lami kutoka Ruangwa kwenda Nachingwea. Amesaini mkataba mwezi huu. Tunakutaka meneja wa TANROADS kuanza kusimamia matakwa ya mkataba ule ili barabara hii inapokamilika, wakati anaendelea kukamilisha barabara hii kwa mujibu wa mkataba namba 2 wa loti 1, aanze kujenga kile kipande cha Ruangwa kwenda Nachingwea. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuiwezesha Wizara ya Ujenzi kujenga barabara hizi. Ni barabara ambazo wananchi wa mkoa wa Lindi kupitia wabunge wao, waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Lindi niwapongeze, barabara hizi wamezisemea kwa nguvu zote, serikali imewasikia na sasa tuko tunatekeleza.
Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana kwa kuja, lakini nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kuja. Nimshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ametuletea fedha za dharura Kwa ajili ya kukarabati haya maeneo ambayo yanaharibika. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikuambie kwamba wenzetu wa TANROADS wamefanya kila ambalo waliweza kufanya. Kule Liwale kuna maeneo ambayo yalikuwa hayapitiki kabisa, wametengeneza zile barabara, wametengeneza maeneo ya maji kupita ili maji yasiondoe barabara. Lakini kwa sababu maji ni mengi, maeneo yale yote yaliyokarabatiwa, yaliyowekwa maji, mawe yote yameondoka na maji, misingi ile yote iliyowekwa imeondoka na maji, kwa sababu mvua bado ni nyingi. Hatuna mtu wa kumlaumu Mheshimiwa Waziri. Hii ni asili, mvua ni asili. Anayeleta mvua ni Mungu. Kwa hiyo kubwa, tunaendelea kuomba wananchi wawe na subira wakati huu ambapo mvua inanyesha, kwa sababu serikali yao ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kuchukua hatua kila ambapo kunatokea changamoto.